Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni sana tena ndugu zanguni katika chaneli yetu hii, mahali tunapojifunza mambo mengi na mambo kadha wa kadha ambayo kimsingi pengine tutakuwa tuna maswali nayo lakini hatuna majibu nayo. Sasa kuna ndugu yetu mmoja hapa, yeye ameuliza swali, ili ni swali kama swali, kwa hiyo na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kulijibu. Na swali lenyewe ameuliza hivi, amesema, je, ni kweli kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kishetani? Ndivyo alivyoongea eh? Anasema naomba mnisaidie. Anaitwa Emmanuel. Emmanuel kutokea Arusha. Ndio swali ameliuliza hili, je, ni kweli kuwa Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kishetani? Kwa hiyo tunataka tuanze kuangalia hapa katika swali hili. Watu wengi wamekuwa wanasema kuwa Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kipagani. Hii ni kulingana na namna ambavyo Utatu Mtakatifu ulitambulishwa na kanisa na kanisa likauchukua na kutembea nao, kwa sababu kwenye maandiko ukitafuta neno Utatu Mtakatifu halipo hilo neno. Yaani Biblia pekua kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, uende utafute neno Utatu Mtakatifu, hivyo hivyo limeandikwa Utatu Mtakatifu, neno hilo linakuwa halipo. So kwanza, kabla sijaenda kukuambia kwa nini Utatu Mtakatifu unasemekana kuwa ni mafundisho ya kipagani au ni mafundisho potofu au mafundisho ya kishetani, kwanza naomba niseme ni kwa nini kanisa linaamini kuwa kuna Utatu Mtakatifu ili hali tunaambiwa kuwa ni mafundisho ya kishetani. Na ni kwa nini kanisa linaamini? Kanisa linaamini kwa sababu kwanza kabisa neno Utatu Mtakatifu kuto kuwepo kwenye Biblia, hilo neno halimaanishi kwamba basi hakuna Mungu Baba, hakuna Mwana wala Roho Mtakatifu. Haimaanishi hivyo, kwa sababu nisikilize vizuri pointi hapa nayokuambia. Kuwa hakuna neno kama neno hivyo lenyewe Utatu Mtakatifu kwenye Biblia, basi haimaanishi kuwa ndani ya Biblia hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Haimaanishi hivyo. Kwa hiyo unaona mfano nakupa mfano tu kuwa kwa sababu hakuna Utatu Mtakatifu kama nilivyosema, kuwa yani hakuna maandiko, kwa haimaanishi kuwa hakuna huo ushirika, lakini kuna ushirika kati ya hawa watatu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ushirika huo upo. Ndio maana hasa unaona tunaona mambo haya tunaweza tukayaona kwenye baadhi ya maandiko, na maandiko yenyewe ambayo tunaweza tukayaona yanayoonyesha sasa ambapo sasa kanisa limekuwa halina shida na ule Utatu Mtakatifu kwa sababu ya maandiko kama haya, ambapo nitaenda kulisoma ili kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Mathayo 28:19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa unaona sasa, hili ni andiko mojawapo ambalo linafanya watu wasitilie shaka kabisa hata waliposikia habari ya Utatu Mtakatifu, hata kama haijaandikwa moja kwa moja kwenye Biblia, lakini kuna andiko lingine pia. Kwa maana yake hili ni andiko la kwanza ambalo linasababisha watu wasitilie shaka kuwa kuna Utatu Mtakatifu kwa sababu ya andiko hili. Lakini naomba nikusomee tena andiko lingine, kitabu cha Mathayo hicho hicho sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa maana yake hapa unaona kabisa kuna mambo matatu au kuna nafsi tatu hapa. Maana yake yuko Yesu ambaye anabatizwa, alafu Roho wa Mungu anashuka kwa umbo la hua au njiwa akiwa anashuka juu yake, alafu sauti ya Baba inasikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. So hii mistari ndiyo inayowaaminisha waumini kuwa basi ikiwa iko hivyo, ina maana kuna Utatu Mtakatifu, yani wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hata kama haijafanya nini, hata kama haikuandikwa. Sasa naomba hapa twende turudi sasa tujue ni wapi Utatu Mtakatifu ulianzia, ili tujue ikawaje mpaka leo hii tunalo hilo jambo. Na baadhi ya watu sasa wanasema Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kishetani au ni mafundisho ya kipagani, na ni kwa nini waseme hivyo? Sasa naomba nikurudishe kwenye historia, na watu wengi huwa hawaijui historia, hata historia ya Biblia ilianzia wapi. Umeona, ndio maana sasa tunakuwa, maana umepokea tu, lakini Biblia yenyewe hujui historia yake. Ndio maana unaona likitokea jambo kama hili, mtu mwingine anaanza kusema hapana, hapa mimi hapana, sielewi. Sasa tutakumbuka kuwa baada ya Yesu Kristo kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, mitume walipata misukosuko mikubwa juu ya kupeleka injili katika mataifa yaliyokuwa na desturi za kipagani. Baada ya Yesu Kristo kufufuka, mitume hao walipata shida sana kupeleka injili kwenye mataifa yaliyokuwa na desturi za kipagani, kwa sababu ili waachane na zile desturi za kipagani waingie kwenye Ukristo au waamini injili ya Yesu Kristo, hawa mitume walipata shida sana. Kwa moja ya desturi za ibada kinzani ilikuwa ni desturi ya ibada za kipagani za dola ya Kirumi, mojawapo ya ibada pinzani za kipagani kwa ni ya dola za Kirumi. Lakini kwa wasomi wazuri wa historia wanajua kuwa wasomi wazuri wa historia za anguko la dola la Kirumi na historia ya kanisa chini ya mitume wa Yesu, ni wazi wanafahamu vita iliyokuwepo kati ya desturi za dini za kipagani ya Rumi na dini ya Kikristo, ambayo ilisababisha mitume wa Kristo wengi baadaye wateswe na kuuawa. Na mitume na Wakristo wengi wa mwanzo waliteswa, kuuawa na dola ya Rumi kwa ajili ya kupinga desturi hizi ambazo zilikuwa ni desturi za ibada za kipagani kuingizwa katika dini ya Mungu wa mbinguni, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa hivyo, na mwisho wa siku zilifanikiwa, kwa sababu tunakumbuka hizi dini za kipagani zilikuja kufunga ndoa na dini ya Kikristo, lakini nitayaongea vizuri. Katika kipindi hicho cha mageuzi ya Rumi sasa, ikiwa maana ulikuwa ni kwenye utawala wa Constantine the Great. Kwa katika utawala huo sasa, katika kipindi hicho Rumi ikiwa katika mchakato wa kutafuta muafaka kati ya wapagani na Wakristo, ndipo kanisa la Rumi likaanzishwa kwenye kutafuta muafaka kati ya Wakristo na wapagani, kwa sababu kulikuwa na mauaji, damu zinamwagika. Ndipo hapa sasa kanisa la Rumi likaanzishwa. Hii kumbuka, tunaongelea ni mwaka wa 325 AD, Anno Domini, au baada ya Kristo, BCE. I mean BE. No, maana yake ni CE. Yes. Mtajua wenyewe bwana na Viingereza vyenu. Lakini hii ni baada ya Kristo. Utasema BK kwa Kiswahili. Baada ya Kristo. Ilikuwa sio kabla ya Kristo. KK ni kabla ya Kristo, baada ya Kristo ni BK. Kwa hii ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni BK. Kwa ndipo hapa sasa kukaanzishwa kanisa la Rumi linalojulikana kama Roman Catholic Church, kwa ajili ya kuondoa nini? Kuondoa ile migogoro. Sasa watu walimshauri huyu ambaye alikuwa ni mfalme wa Rumi kipindi kile, ambaye alikuwa ni Constantine the Great, ambaye aliifanyia makubwa sana Rumi, kwa sababu wakati anaingia aliikuta ikiwa na uchumi mbaya na ikiwa kwenye matatizo mengi sana. Kwa hiyo sasa wakamshauri, washauri wale kuwa inabidi ukubaliane na Ukristo ili kuepusha mauaji yaendelee sana. Ndio maana sasa unaona mchakato huu ukafanyika wa kuanzishwa nini? Kuanzishwa dini. Sasa kwa hiyo ikabidi hapa sasa kama ile serikali ichukue ule mfumo wa Kikristo, lakini iufanyie mchakato, iufanyie marekebisho, baadhi ya mambo yafanyiwe marekebisho. Kwa hiyo ndio kwenye baadhi ya vitu ambavyo vimefanyiwa marekebisho kwenye baadhi ya hayo mambo, ndio maana unaona sasa kukaingizwa nini huko ndani, kukaingizwa taratibu na tamaduni ambazo zilikuwa ni za kipagani. Kwa sababu kumbuke ilikuwa ni dini ya kipagani. Rome kipindi hicho ilikuwa ni utaratibu ulikuwa ni wa kipagani. Kwa hiyo walikuwa wanaabudu. Sasa dini hizi za kipagani zilikuwaje kwaje? Mojawapo kwanza ya vitu walivyovibadilisha ni kama sasa hii siku ya tarehe 25 ya Christmas ambayo hii ilikuwa inasherehekewa na wapagani. Tunarudi nyuma kabisa kwa sababu wameadapti ni mifumo kutokea kule nyuma, mifumo ya kuabudu. Utarudi nyuma kabisa kwenye kipindi cha Nimrod ambaye nimekuwa nikiongea hapa mara nyingi kuwa Nimrod alikuwa ni mfalme wa Babeli, lakini alipokufa Nimrod, mkewe Semiramis alichepuka na kuficha huo ushahidi.
Akasema yani kuficha kuwa ye maana wangemuuliza umechepukaje na we maliki, naamini mfalme hayupo, we ni queen, na queen umepataje huu ujauzito? Maana baada ya kuchepuka alipata ujauzito, ndio baadaye sasa akaja akadanganya kuwa huyu Nimrod alipokufa aliyeyuka, alienda wapi? Alienda kule kwenye lile jua. Kwa lile jua linapotuangazia ni Nimrod anatutazama. Kwa hawa wakasema sasa kama huyu mionzi ya jua imeweza kumuingia na akaweza kuconceive, basi manake huyu atakuwa ni nani? Atakuwa ni Mungu na yeye pia vile vile. Kwa sasa tarehe 25 ndio akazaliwa mtu anajulikana kama Tamuzi. Tamuzi ambaye ni mtoto wa Mungu Jua, ambaye Mungu Jua huyu sasa ni Nimrod huyu ambaye ameenda huko. Lakini hizi kumbuka ni simulizi ambazo hawa pia ni utaratibu nasema waliuchukuaga huku Kemet, kwa sababu Kemet Misri kwa sasa, maana yake ilikuwa inaitwa Kemet. Kemet na wao walikuwa na miungu, lakini kwenye huo utatu mtakatifu sasa wa hiyo Kemet huko kulikuwa na Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Na Mungu Baba alikuwa anaitwa Osiris au Osiris, na Mungu Mwana, amini Mungu Mama alikuwa anaitwa Isis, na Mungu Mwana alikuwa anaitwa Heru au Horus kwa kipindi hicho kwa hawa watu wa nini? Watu wa Misri. Sasa ukumbuke hawa wazungu ni tamaduni hizi wameenda wamezichukua wakazifanya kuwa ni nini? Wakazifanya kuwa za kwao. Mambo mengi wameyachukua Afrika wakayafanya kuwa ya kwao. Kwa wao sasa kipindi hicho wakawa hawa Warumi sasa, kwa sababu wamechukua hizi historia, wamechukua mambo mbalimbali kutokea Afrika, wao na wao kule wakawa wanaabudu hivyo sasa. Manake pale kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mama na Mungu Mwana, kwa sababu hizi ni simulizi za wapi? Za huku Kemeti, simulizi za kale, kwa sababu kipindi hicho Kemeti huko Misri walikuwa wanaabudu, wanawaabudu hawa, kwa sababu hao walikuwa ni miungu ambao walikuwa ni Osiris, kulikuwa na Isis, lakini na Heru au Horus. Kwa hiyo walizichukua wapi kutokea? Kwa kulikuwa na huo utatu mtakatifu. Na hii utaenda kugugo mwenyewe, ukienda kwenye kugugo sanamu lililoko pale Senegal utakuta ni sanamu ambalo limewekwa pale ambapo kuna mwanaume ambaye amemshika mtoto, alafu kuna huku kwenye miguu yake kuna mama, yani wakimaanisha ni utatu mtakatifu, kwa sababu ni mambo ya wapi? Ni mambo ya Kemeti. Kwa hawa sasa Warumi walitoka na ule utaratibu kutokea kule nyuma kule Babeli, wakiwa na huo utatu mtakatifu ambao sasa ni Mungu Baba, Mama na Mwana. Lakini sasa ilipokuja kuingizwa sasa kuja kufanya ndoa na Ukristo, matokeo yake wakaja wakabadilisha. Maana yake pale kwa mama, kwa sababu Wagiriki na Warumi walitaka kushusha thamani ya mwanamke chini, kwa wakaja wakabadilisha, badala ya Mungu Baba, Mama na Mwana, baada ya hii dini ya kipagani kufunga ndoa na dini ya Kikristo, kwa hiyo ikabidi wabadilishe huo utaratibu sasa waite utatu nini? Utatu mtakatifu, kwa maana kuwa atakuwa ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mama kaondolewa kwenye nini? Kwenye ile nafasi. Ndio baadaye sasa ikaja ikaingizwa nini? Ikaja ikaingizwa kanisani Utatu Mtakatifu, ambao wote tunaambiwa kuwa kuna utatu nini? Utatu Mtakatifu. Kwa wale wanaosema kuwa huu Utatu Mtakatifu au mafundisho ya Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya kishetani, hawa pasina shaka wamechukua kutoka wapi? Kutoka kule, kwa sababu kule sasa ndiko ambako walikuwa ni watu wanaabudu, zilikuwa ni dini za kipagani waliokuwa na utaratibu wao. Ndio maana nikakwambia mojawapo ya taratibu zilizokuwepo ni hivyo kwenye kufanya nini? Kwenye kuabudu, kwa sababu hata hiyo tarehe 25 yenyewe ya kusherehekea Christmas tunayosherehekea sio Christmas ambayo ni Yesu alizaliwa, hapana. Ni kwa sababu wale sasa kanisa lile la kule wakaona sasa kuliko hii siku kuadhimisha huyo Tamuzi, kwa sababu ndio siku ambayo pia huyu Heru aliyozaliwa, ambayo wanasema alizaliwa sasa na huyo Mungu Baba kwa kipindi hicho ambaye alikuwa anaitwa Osiris, na Mungu Mama alikuwa anaitwa Isis, na alipokuja kuzaliwa ndo na wao walikuwa wanaadhimisha. Kwa ni vitu hawa Warumi walikopi kutokea kwa Waafrika, alafu wao wakaenda kufanya, kwa sababu kipindi hicho naambiwa mfumo wa kuabudu wa Afrika ndio ulikuwa umekamilika, yani mfumo wa kuabudu, kwa sababu hapo walikuwa na miungu mingi, kuna mungu wa ulinzi, si kuna mungu wa anga. Sasa huyu Heru ambaye Heru sasa Inaaminika sasa ndio hiyo wamekuja kuifuse sasa ionekane ndio Yesu Kristo. Wao walikuwa wanasema alikuwa ni mungu wa ulinzi huko Heru, huyu alikuwa ni mungu wa ulinzi kwa sababu alikuwa ni mtoto wa Osiris ambaye ni baba na Isis ambaye ni nani? Ambaye ni mama. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sasa watu watakiwa waweze kuielewa, waweze kuyajua, kuweza kuelewa. Kwa watu wanaposema Utatu Mtakatifu ni mafundisho kutoka kwa shetani au mafundisho ya kishetani, wanaongea kwa dhana ile, ila haimaanishi kuwa hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Roho Mtakatifu. Ni mafundisho sasa ambayo wameyatoa kutokea wapi? Ndio maana wakaamua kuyafuse sasa, kuyaingiza huko. Ndio maana nikakwambia neno Utatu Mtakatifu kwenye Biblia ukitafuta, utatafuta na kutafuta, na ukiendelea kutafuta hautapata kadiri utakavyokuwa unatafuta, isipokuwa iko namna hiyo. Ila sasa sisi huku tunachokiamini, Mungu ni huyu, Mungu ni mmoja, lakini Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Kama vile ambavyo binadamu, mimi hapa, mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu mmoja lakini mwenye mambo matatu. Hapa nilipo nina mwili, mwili ndo huu unauona na sura yangu naiona, hata ukiiona popote unajua huyu ni Isaya huyu. Umeona, au huyu ni fulani huyu, huyo ni mwili. Lakini kuna roho ambayo roho hiyo ndio hiyo uwaga ikiondoka ndio pale unaona mtu asemaga huyu amefariki, kwa sababu roho yake inakuwa imeondoka. Lakini kuna nafsi pia ambayo nafsi hiyo sasa yenyewe inajumlisha vitu vitatu. Kuna utashi, akili na hisia ndani ya nini? Ndani ya hiyo nafsi. Kwa unaona anavyotumia akili ni nafsi hapo, lakini kuna hisia yani ukiniudhi nitachukia, ukinipenda nitafurahi. Umeelewa? Hiyo ni nini? Hiyo ni hisia. Alafu kuna utashi wa kuweza kutambua mambo. Kama hapa ninajua nimesimama mbele ya kamera, ninaongea na ndugu zangu, huo ni utashi. Kwa ndio maana yake. Kwa Mungu ni huyu mmoja, lakini mwenye nafsi tatu, ambayo kuna nafsi ambayo ni Baba, kuna nafsi ambayo ni Mwana, na kuna nafsi ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa ndio maana yake. Kwa haya mafundisho hawa dhana walioitoa ya kusema kuwa mafundisho haya ni mafundisho ya kipagani, wametoa huko kwa sababu ni baada ya dini ya Kikristo kufunga ndoa na dini za kipagani na baadaye kuanzishwa hapa sasa mfumo maalum wa kuabudu kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Ninawashukuruni sana ndugu zanguni, ndivyo hivyo mambo yalivyo. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mungu awabariki sana.